Mbunge wa Mbozi Magharibi Mheshimiwa David Silinde yeye ameingia katika kashfa ya kuficha ukweli wa matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo na kwa kutowashirikisha wananchi katika matumizi ya fedha za mfuko huo. Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi wamesema hawana imani na yeye, wakimtuhumu kuchelewa kugawa kiasi cha shilingi milioni 46 za mfuko huo na kwamba hana nia njema ya kuwahudumia wananchi wa jimbo lake. Tupate taarifa kamili na mwandishi wetu Fredi Bakalemwa.
Ukumbi huu wa mikutano ya baraza la madiwani katika eneo la Lukwili Alhamisi wiki hii alimanusura ugeuke ulingo wa masumbwi.
Kama kwenye hoja hii unataka kuzuia taarifa mheshimiwa.
Hoja ya kucheleweshwa kugawanywa kwa fedha za mfuko wa jimbo imemweka mahali pabaya Mheshimiwa David Silinde mbele ya macho ya madiwani hawa ambao wanarumbana kisa hakuna uwazi katika matumizi ya fedha za mfuko huo wa jimbo ambao mheshimiwa mbunge ndiye mwenyekiti wake.
Inawezekana ana mikakati ya tofauti na matumizi halisi ya fedha hizi.
Ni jinsi gani mbunge wetu asivyojali wananchi wa Momba. Ama humu ndani tunaye mwenyekiti wake na katibu wake wameshindwa kumsimamia vyema.
Au mheshimiwa mbunge ana nia kusema kwamba hizi pesa anatakiwa azikope aende nazo kwenye kampeni.
Kutokana na marumbano haya, kanuni zimevunjwa, kila mmoja anatoa matamshi kadiri awezavyo. Hata mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Bernard Sichilongwa na katibu wa baraza kaimu mkurugenzi Enrico Christopher kwa kiasi wameshindwa kuzima marumbano haya.
Mkutano utaongozwa na mwenyekiti na kama hayupo utaongozwa na diwani atakayeteuliwa na mwenyekiti mwenyewe.
Sasa tukisimama wote tutazomea, tutafanya nini wazee wangu? Niwaombe sana wazee wangu.
Umekuelewa mwenyekiti?
Kwa hiyo naomba tutulie tu.
Pengine ni misimamo ya vyama, madiwani hawa wamegawanyika, wanaotoka chama tawala upande wao na upinzani kivyao.
Hili jimbo linayo matatizo mengi sana. Kila kata iangaliwe matatizo yake.
Ni zile lugha ambazo hazina staha kwenye kikao, kwamba mheshimiwa mbunge anataka kwenda kufanya kampeni, anataka kwenda kufanya hizi lugha ni lugha za kihuni.
Na kauli ya kusema anataka kapigie kampeni ziko kwenye akaunti ya serikali, utachukuaje ukapigie kampeni? Nimechukulia mkopo.
Nini hatima ya yote haya? Wameazimia wakimtaka mbunge Mheshimiwa Silinde ahakikishe kuwa fedha za mfuko wa jimbo zinagawanywa kabla ya Mei 6 mwaka huu.
Wajumbe, nafikiri baraza mnasemeje? Mwisho iwe tarehe 5 fedha zigawiwe, si ndio?
Hata hivyo, jitihada za kumpata mbunge kutolea ufafanuzi tuhuma dhidi yake hazikufanikiwa. Hata alipopigiwa simu hakupokea kabisa. Fredi Bakalemwa, Star TV, Mbeya.